Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na leo kwa mara nyingine tena tumekutana na mtu mbadi kabisa Abi Kubanga, moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Konde Gang, moja kati pia wa watu wa karibu wa Konde Gang pia. So tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story juu ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea huko mitandaoni. Bwana mzee, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Alhamdulillah, mambo anasemaje?
Ah, safi. Naona mji ulipoa kama siku mbili hivi ambapo Konde alikaa kimya, lakini leo tumeona Insta tena imebust mara baada ya kauli ya CEO mwenyewe Harmonize Konde Boy Jeshi, baada ya kuzungumza rasmi kwamba amembariki kijana na amemwacha aendelee kuendelea na kazi zake licha ya kuwa amemsapoti kwa sehemu yake, lakini ameona sasa hakuna haja ya marumbano sana, licha ya Ibraah kuweza kumchafua kwa namna moja ama nyingine. Kauli ile Harmonize, kama umeisikiliza na umemwangalia vizuri, kwanza unaichukuliaje?
Kwa upande wangu mimi naona amefanya kitu sahihi tu, umeshanielewa ya, kwa sababu ashakuwa na watu wengi na wameondoka na hakukuwa na mgogoro wowote, umeshanielewa ya. Na mimi naamini hata ile ingeondoka baridi tu, ila yeye mwenyewe kwa sababu aliamua kuzijibu zile text fulani za Ibraah, basi ndio ikaja kuwa shida, ni ikalipuka. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama ameamua kusamehe sawa, hana kitu kibaya ya, amwache dogo akafanya mapambano yake mwenyewe hivyo ya, sio kitu kibaya kwa upande wangu mimi.
Kwa namna moja ambayo nimemtazama Harmonize kwa jinsi ambavyo alivyokuwa akizungumza pale, ni kama vile yani kama kuna kitu ila tu akaamua tu aache tu shetani apite. Ni kama vile ukimwangalia sura yake kama kuna namna, kuna vitu haviko sawa.
Sasa hiyo ni yeye, lakini sisi tunakiangalia kile ambacho anakizungumza, umeshaelewa. Usimjaji mtu kwa sura, inawezekana ameamka na mood tofauti, umeshaelewa ya, au kajua labda amekasirika kwa sababu ya hicho kitu ambacho anakiongea, kumbe hapana. Yeye kama ameamua kukunjua roho, ameamua kumwachia hii Chinga, sawa, umeshaelewa ya, lakini Chinga alikuwa na deserve kulipa pesa, umeshaelewa. Sasa huenda ikawa Harmonize amekutana na watu wengine, labda wamemlipia hiyo pesa Chinga, au ndio kama hivyo, ameamua kusamehe tu. Mimi naona ni kitu kizuri kiupande wangu mimi, kwa sababu kisilete maneno maneno, umeshaelewa ya.
Umegusia kwa kusema hapo kwamba watu wengine labda wanaweza kawa wamemlipia au nini au nini. Nimeona pia posti za nyuma za Harmonize, aliposti moja kati ya matajiri CEO wa Dar City basketball Mzenji maarufu kama Mzenji, ambapo amesema wana meeting ya kuweza kukutana kuzungumza kuhusiana na swala la dogo. Inaweza ikawa Mzenji ameparticipate.
Inawezekana kwa sababu sina hata kina Sadala sinasikia ndio waliwalipia ndege kwenda Nigeria huko kwenye harusi ya Juma.
Kumbe mbona kuna wasanii nao kumbe ni machache.
Aya, wasanii wote sasa hivi machawa tu mzee wangu. Ya, kwa hiyo Bigi alivutwa na jamaa, inawezekana kama amemwambia bwana mwanangu achana na udogo, mwache dogo afanye kazi zake na nini na vitu kama hivyo. Kama kuna namna yoyote ya kuna namna gani basi kuna hiki hapa. Ya, inawezekana pia au ikawa zimetumika tu busara, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kumlipa Harmonize. Umeshanielewa? Kwa sababu ya bilioni 1 kwa Harmonize sio hela nyingi. Kwa sisi ndio hela nyingi. Umeshanielewa? Ya, kwa Harmonize ashapita kwenye masuala ya bilioni 1 huko, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo inawezekana ikawa hata zimetumika tu busara kwamba bana 1 2 3 na nini, wewe mwenyewe ukiangalia umestruggle kwenye mazingira kama hayo nini, tunaonekana labda unamkunjia dogo, tengeneza karia yako mwanangu, ushajipata ushakuwa mkubwa, achana na hayo mambo. Inawezekana kama kuachana kwa staili hiyo ya.
Katika ile posti ya Harmonize nilipitia baadhi ya comment, watu wanasema sasa ile michango yetu vipi kama umemsamehe?
Ile micha, yeah, of course ile michango inatakiwa irudishwe. Atuambie tu bana, bi mkubwa alitumia kiasi kadhaa kwa bi mkubwa. Of course kila mtu ameingiwa simanzi na issue yake ya mama, umeshanielewa, ya kumsaidia mama sio kitu kibaya. Atuambie tu bana, kwa mama nilitumia shilingi fulani na iliyobaki shilingi fulani. Yeah, watu warudishiwe pesa zao.
Watu wanachechamaa wanataka kujua bwana pesa zao vipi sasa, kumbe ushasamehewa mjomba.
Yeah, na vile vitu vile vinakuwa vina ukakasi sana ni kwenye masuala ya kuchangia kama, kwa sababu kuna vitu ambavyo sisi tunaamini mtu anaweza akachangia sherehe, maharusi, jambo la heri, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe amehimiza hivyo vitu, umeshanielewa? Ya misiba, vitu kama hivyo, umeelewa? Ya, lakini vitu kama hivi vingine hivi si vitu kama kanasa fulani tu hivi, yani sio vitu vya msingi sana, umeshanielewa? Bora ingekuwa tunachangia mtu anatoa ngoma za gospel, lakini kama tunakuchangia hela ukatoe ngoma za dunia za kidunia hizi hizi, Sio issue sana.
Baadhi ya wanamitandao ikiwemo Mange Kimambi amesema kwamba Harmonize amebananishwa BASATA, kwa sheria ilikuwa ikimbana labda na hivi na hivi kutokana na wazee wa BASATA, na ndio maana ikawa rahisi kwake kuachia.
Wala haihusiani. Harmonize anabananishwaje na BASATA wakati yeye tayari alishatengeneza mkataba? Na mkataba unapotengeneza lazima watu wahusike. Unapotengeneza mkataba wako kwa ajili ya wasanii, hautengenezi mkataba kiolela. Vyombo vya sheria ni lazima utavihusisha. Otherwise iwe mwenyekiti wa mtaa, sijui wajumbe, au sijui umeenda kama hivyo BASATA, sijui umeenda, lakini lazima utahusisha na vyombo vya kisheria. Ule mkataba huwezi kuwa mkataba tu kawaida kwa kusema labda umeandika na mkono umechapisha, hapana. Umeshanaelewa? Ya, na kama mkataba uko wa hivyo, BASATA wanambananishaje tena? Kwa sababu huo mkataba ulishaupitia kabla. Ya mikataba yote inapitiwa kisheria kwamba bwana mkataba uko sawa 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 sawa. Kwa hapo ni haki ya msanii kukubali au kutokukubali, kwa sababu haulazimishwi.
Kwa stori za kusema kwamba Harmonize alikuwa anabananisha,
Anabananishwaje? Yeye anapeleka mkataba tu pale, mimi mkataba wangu unasema hivi, basi anakaa pembeni.
labda kuna vipengele ambavyo havikuwa sawa,
Vipengele gani? Ndio sisi tunasema kwamba bana, kwa mfano Chinga alikuwa anasema kwamba bana, mimi niliomba hela ya mamangu kutibiwa nikakosa. Je, mkataba unasemaje? Mkataba unazungumza kama ukiuguliwa na mzazi wako ulipiwe hela, kosa atakuwa nalo Harmonize. Lakini kama mkataba unasema ukiuguliwa na mzazi wako, yani iko kipengele hakipo kwenye mkataba, maana yake kosa atakuwa nalo Chinga. Sasa unalalamika, yote takiwa utafute hela kwa staili nyingine tu. Kama umeomba kakako amekunyima, ujue tu kwamba kakako basi amekufanyia roho mbaya, nenda katafute sehemu nyingine. Na mimi kitu ambacho nakizungumza kila siku watu wanashindwa kuelewa. Hivi vitu lazima tuangalie pande zote mbili. Ukiangalia wimbo wa Chinga copy and paste, unaonekana kabisa wimbo una madongo kwa mtu fulani. Yaani mule ndani ukisikiliza vizuri unaona kabisa kama kuna sema anamsema bosi wake. Alafu ukisikiza vizuri pale ndani unaona kabisa anamsifia bosi wa kampuni nyingine, wa lebo nyingine ambao wanafanya biashara kama ya kwao.
yani mchizi wa Tandale amejipata
Anamsifia mchizi wa Tandale. Na ile nyimbo kabla haijatoka, mimi naamini Harmonize alikuwa anazijua hizo ngoma, anazisikiliza. Akizisikiliza kama binadamu lazima atakuwa na kinyongo. Kwa hiyo wewe siku ambayo unakuwa unaenda pale una shida, na da dogo nyimbo zako sasa hivi unazitengeneza unamsifia mchizi wa Tandale, afu unakuja kuniomba mimi hela ya dawa. Kwa hiyo mtu akiwa na kinyongo anaweza kujibu vyovyote vile bana, yule ni binadamu, nenda basi huko kwa mchizi wa Tandale, si ndio unamuimba?
binadamu
Umeshanielewa? Kwa hiyo vitu sisi hatuvijui. Unaweza kuta alinyimwa hela ya dawa kwa sababu hiyo, kwamba unampiga vijembe bosi wako pepe, alafu unaenda kumwomba hela ya dawa tena bosi wako, unaenda kumwomba hela ya kodi tena bosi wako, wakati unampiga vijembe na hujatoka huko pale pale. Umeshanielewa? Ndio maana nasema hivi vitu tunaweza tukaona mtu fulani ana shida, lakini kushangaa yeye ndo ana shida. Ndio maana bana Big alipofanya kwamba mimi nimesamehe, na sisi tumeshukuru alhamdulillah, bora alivyolisamehe lipite.
kwa namna ambavyo wewe ni mtu wa karibu na Konde Gang pale, kwa namna ambavyo.